Khalid Minani. Elia Nyondo cheza pembeni huku Jackson anayetumbukiza kule, gol! Mtoto wa Simba naye Simba vile vile. Hata ukisema mdogo si mdogo, sungura ni mdogo Simba. Beki wa kushoto Jackson James anaitanguliza Simba kipindi cha kwanza hiki. Ilikuwa kwa Elia Nyondo, akaitumbukiza kwa beki wake wa kushoto, kama anataka kupiga krosi akaupeleka mbali, kama yuko kwenye mashindano ya kulenga miamba, ikagonga mwamba wa kule mbali. Waliokalia madawati muda mrefu wanasema far post, ikagonga kule ikaenda kwenye nyavu, Simba wanatangulia. Tumbukiza ndefu ndani huku, gonga kichwa kile, bado nafasi nyingine kwa Yanga, wanasawazisha Yanga. Jioni kabisa, jioni, jua limekuchwa, jua likiwa limekuchwa, anasawazisha Yasin Saleh Kirangi. Goli la Simba lilifungwa na beki wa kushoto Jackson James. Yanga wanasawazisha kupitia kwa beki wa kulia Yasin Saleh Kirangi, anautumbukiza kwenye nyavu, anaambia nyie under 20 na si under 20, Simba jina lenu si Yanga. Anauweka kwenye nyavu na kuweka uwanja sasa unakuwa level 1-1. Nadhani alitafuta staili ya kwenda kushangilia akakosa, akakumbukia akitoka hapa anaenda kulala, akafanya mazoezi ya kulala. Mewai Shabani Mohamed. Mwamuzi anasema kabumbu lielekezwe Simba. Shabani Mohamed aitumbukiza ndani kule, gonga mpira, Kutangulia si ya kufika. Mwenda pole hajikwai, amemaliza safari yake. Wanaandika goli la pili Yanga. Ilipigwa free kick ya moja kwa moja ambayo nilisema ndio ya mwisho ya Yanga. Kama wanataka goli basi wafanye hivyo, wamalizie hii, na ndivyo ilivyokuwa. Amegeuka Eric Msagati ule, kama nimemwona vyema, akautumbuka.